Sasa ni watu wangu, so natumai mko poa, so mi niko poa sana. Yeah, so mi nimekuja kukuambia don't die before you experience mazee, don't die before you experience. Haijalishi labda mababu zako walikufa kabla ya experience, haijalishi labda wazazi wako wamezeeka kabla ya experience, but kama wazazi wako bado wangali hai, make it your responsibility kufanya wa experience this. Sijui kama mshaijiangalilia, because mimi ni msee nikiwa Kenya, I like something to motivate me. Mimi napendaga vitu zini motivate. So nilikuwa najiangalilia ma house tours, hata huku mkiangalia wale watu wanauzanga manyumba, watu hufanya ma house tours, mnaona zile manyumba manzee za mawe za gorofa zinaonyeshwa, yani manyumba smart smart hivi hadi unajiuliza guy, yani ni mtu tu anaishi hii nyumba ama ni watu wanaishi hii nyumba? Because maybe wewe umezoea tu kama kwetu ni kwa bao, kulikuwa kwa bao bereni, na kwa mchanga hata kuja korogewa, unaona? Ama umezoea maybe kurent, wazazi wako wamerent, wazazi wako wanaishi nyumba za matope, za mbao, za mabati, whichever the case. Ngoja nikwambie, sio kusema mzazi wako anaweza jikuna akiishi nyumba ya mawe, sio kusema mzazi wako anaweza jikuna akiishi nyumba ya ghorofa. Na kwa wale hamna wazazi, pole sana. Sio kusema wewe mwenyewe unaweza jikuna ukifanya vitu kama hizo, si unaona? So always be motivated na vitu kama hizo. Wakati unaingia TikTok, unaenda YouTube, unajiangalia manyumba kama hayo, unaambia God, I don't gonna die until I experience this. Mungu, mimi sitakufa mpaka nijione niko kwa balcony yangu. Tell God some things we, you know, there is power in your tongue, the way you pronounce it, the way you say it. Tell God, Mungu naomba, tafadhali naomba Mungu, nisikai toka hii dunia kabla ni experience this. Mungu naomba wazazi wangu wasikai kufa kabla hawaja experience this. Don't die before you experience driving yourself. Sio kama hiyo ya nyumba nimekwambia, sio mambo na kuishi mambo na rent, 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 umeishi Nairobi, umezeekea Nairobi. Hey manze, don't. Na kama hata wewe ni mzee na uko bado kwa rent, ambia Mungu hata kama atatumia watoto wako, whichever means God atatumia, but ambia Mungu, mimi sitaki kukufia hapa kwa nyumba ya kukomboa, sitaki kukufia kwa nyumba hizi za mabati, sitaki kukufia kwa hizi nyumba za zinakaa hivi, ama kwa hii area nimezaliwa ghetto na nimelelewa hapa, nyanyangu amekuwa hapa, mamangu. Tell God, Mungu, na ukuwe ukimwambia, sio kitu moja unaambia Mungu siku moja, kwa ukiambia Mungu kila siku. Magari, wewe umezoea kubebwa na zile maabiria, watu wengine hata wananuka, hawaogi, but at the end of the day you are used to that. Unaona, kulipa fare, ambia Mungu siku moja, hata mimi Mungu siwezi jikuna nikijibeba na gari yangu, naweka gospel music kama zile music wewe unapenda, gari una manzi, ambia God, God tafadhali, na Mungu naomba nisikai toka hii dunia kabla sija experience this. Kama wazazi wako, ambia Mungu, mimi Mungu naomba nisikai, wazazi wangu wasikai toka hii dunia kabla mimi mwenyewe niwatokelezee, na gari kwa mlango nipige pipi pipi, mwambie God, God don't let me die until I experience this. Kitu kingine ni ati wazazi wako kama hawajai bebwa na ndege manzi. Hata sisemi hata kukuja America, hata hapo Mombasa, ambia God, tafadhali naomba wazazi wangu wa sky die without experiencing this. Either kubebwa na ndege kwenda Mombasa kwa dadi. Yaani imagine mzazi wako manzi hajai fika Mombasa. Okay, najua kuna wengine wenu hata hamjai fika Mombasa ndio, but manzi ambia Mungu tu akubariki na akusaidie manzi. At least utreat your parent. Imagine mzazi wako amekuwa kule mashambani, amekuwa kazi yake ni kulima kulima. Nairobi anakuja once na hoe, labda akiwatembelea wale mko Nairobi, hajai pita Nairobi, hajai enda Mombasa. Manzi ambia God, tafadhali God, don't let my parents die until Mungu at least niweze kuwalipia ka trip hata hapa Mombasa ama Tanzania ama Dubai ama hata America kama utakuwa huko America. Don't die until you experience this. Don't let your parents die until you experience this. And this is something you need to confess every day. You need to prophesy every day. Kitu kingine ni mambo na manyumba na kutembea mataifa. This might be, hata sitaki wazazi wako si lazima watembee, but manze ukiwa na chance, ambia Mungu nataka ku experience maisha. Enda nchi nyingine, si lazima kuja America. You can go to another country ujione vile wanafanya mambo, na si lazima hata ikuwe ni hapo Africa, because most of the time African culture are the same. Enda hata Japan, enda hata China, enda hata wapi kwingine, jione these developed countries manze. You know, life is beautiful. Life is not all about ile nyumba umezoea. Life is not all about zile matatu umezoea. Life is not all about yale maisha umezoea, tule tu hoteli umezoea tu cheap cheap. Enda hoteli unajifanyia self service. Wewe unalipa tu, unajiserve chakula unataka, mabuffet sana sana. Unajua tumezoea ile tu unaitisha chakula unaserviwa. Enda buffet, jiservie chakula yenye unataka, stay there, rudia chakula venye unataka na hakuna mtu anakuuliza. Don't die before this. Life is so beautiful man. Mimi nime experience both sides of life. Nime experience maisha yenye you are tied to poverty.
Unakaa hapo hata huwezi kula chakula ingine unataka. Unapitia kwa town unaona manyama kwa mabuchari na makuku venye zimenona nona, but wewe unaziona kama ni nini, ukiwa umepita window shopping, ukiwa umepita bio bio juu hata huna pesa manzi, eh? Unajionea maisha mengine kwa TV. Ile mwimbaji mmoja wa Kikuyu alisema dunia ni bili, ati anaenda choo kwa tajiri anaona ni kama nyumba, yani choo ni smart kuliko nyumba yake. Eh, oh my goodness, don't die before you experience all that, and it's possible, but it don't gonna happen if you don't bring it to reality, because everything we need exists in another world, in a spiritual world. We are the people to confess, we are the people to prophesy, we are the people to bring it. Na usidharau ama kudunisha maneno ya mdomo. By the way, unajua kuna watu wengine watasema mimi hata nikisema na nikitamka itakuwaje? Ngoja nikwambie, where there is a way, there is a way. Kupitia kutamka kwako, kupitia kuprophesy, kupitia kuiombea without giving up, God one day gonna make a way. Mungu atakupatia tu ki idea siku moja, ufuate hiyo idea ukute maisha yako imepata breakthrough siku moja. Nakwambia every day kumbusha Mungu, I'm not dying before I experience this. I'm not dying and I'm not leaving this world until I experience. My parents are not dying until they experience this. Na Mungu mwenyewe maneno, Mungu atakubariki. Mungu, consistency is another word that inasaidiaga watu. Ngoja nikwambie, consistency, consistency, consistency. Unakuwa mjinga kwa Mungu hadi Mungu anaona ai, hapana. That's what Jacob did. Jacob wrestled with an angel until the morning. Labda huyo malaika angebariki Jacob kama Jacob angekuwa yule mtu wa kusema I don't care. But then, if you realize most of the don't care people, they don't go far. They don't go far, to be honest, because they don't care. But those people who are consistent, yeah, always no end up winning. So be consistent in prayer, be consistent in prophesying. Your words has power. Usikuage yule mse unajidunisha. Yaweza kuwa situation saizi inasema hivi, but your current situation is not your final destination. Don't let your situation determines who you are. You are more than who you think you are. Hata wale watu naona wakiishi na hizo mavitu, wakiendesha magari mazuri, wakiishi manyumba, some of them were in worse condition. Semi hata saizi ati some of them were in the past in worse condition than you, but one day they overcame. Why not you? Why do you think you cannot get to that level? Eh? Why don't you think? What's special with them? Some of them say, so God gonna bless you, but if you are consistent, if you prophesy it, if you bring it with your own words, you know, na build it, build it, build it with your words. Don't tear it down. Build it, build it, build it, and one day it's gonna become to be.